Ziara ya Rais wa Marekani Joe Biden nchini Angola wakati anapokamilisha muda wake madarakani ina umuhimu kwa mustakabali wa biashara ya rasilimali barani Afrika. Marekani imeonyesha nia kukabiliana na ushawishi wa China ulimwenguni kwa kufadhili miradi ya miundombinu kote barani Afrika. Kwa sasa Marekani umeufanya ushoroba wa Lobito kuwa mradi wake wa msingi wa miundombinu ili kukabiliana na ushawishi wa taifa hilo kubwa la Asia. Reli ya Benguela yenye urefu wa kilomita 1300 inaunganisha Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na pwani ya Atlantiki ya Angola kupitia Zambia. Njia hiyo itahakikisha upatikanaji wa rasilimali za madini kama vile cobalt na shaba zinazotumiwa na kampuni za kutengeneza magari ya umeme. Tayari China imepiga hatua kubwa katika sekta hiyo. Utawala wa Biden umewekeza zaidi ya dola bilioni 5 kupitia mpango wake wa ushirikiano wa miundombinu na uwekezaji wa kimataifa. Marekani imeshirikiana na nchi kadhaa za kundi la mataifa saba tajiri duniani G7 kukabiliana na mpango wa China wa Belt and Road unaohusisha ujenzi wa miundombinu ya treni na barabara. Reli hiyo itapunguza ucheleweshaji wa kusafirisha rasilimali asili kwenye masoko na kufungua njia za upatikanaji wa ardhi za kilimo. Angola inatarajia kutumia ufadhili huo kurejesha miundombinu iliyoharibiwa wakati wa vita vya wenyewe kwa wenyewe vya miaka 27, huku pia ikifungua fursa nyingine za kiuchumi kwa raia wake. Hata hivyo, wataalamu wanaonya kuwa ushoroba huu wa Lobito utafungua njia za kuuza rasilimali za asili barani Afrika kwa bei nafuu badala ya kuanzisha viwanda vya ndani ili kuongeza thamani mali asili. Pia kuna hoja kwamba maslahi ya Marekani kuelekea Afrika yanaweza kuwa ya muda mfupi kwa sababu Donald Trump hakuwahi kuonyesha kushughulika sana na bara hilo katika muhula wake wa kwanza wa urais. Hata hivyo, kiongozi huyo ameahidi kukabiliana na ushawishi wa China, jambo ambalo linaweza pengine kuinufaisha Afrika.